Baby, hujajiandaa hadi sasa hivi, unahangaika na mabegi. Kumbuka na safari wewe, Dodoma mbali, usione hapo.
Ndo namalizia malizia hapa kujiandaa mume wangu.
Okay, basi utamsalimia mama ukiwa unaenda.
Sawa mume wangu, na wewe na kazi njema.
Sawa baby, I wish ningekusindikiza ila ndo hivyo na kikao muhimu sana ofisini natakiwa niwahi.
Usijali mume wangu, wewe wahi.
Sawa.
Don't worry baby, nimeshampigia driver taxi atanifuata. Hata hivyo bado sijamaliza kuandaa vitu vingine.
Okay, bye. Angalau usije ukachelewa gari baby. Take care.
Usijali KP wangu. Nikusindikize chapu nije nimalizie.
Sijaenda upesi wewe nyumbani.
Ah, twende bana.
Una safari unajua. Baby bana, unajua kukomalia mambo yako wewe.
Ah, lazima nikujali mume wangu. Kama kawaida eh. Dada. Dada. We dada we. Dada. Dada eh. Ah, bwana. Aneti uko wapi? Aneti uko wapi jamani, niletee mizigo yangu mimi na safari nataka niwahi. Mbona unakuwa hivyo? We Ane. We, mimi nakuita muda wote, umekaa hapo unachezea simu. Hiyo simu umepata wapi? Nakuuliza wewe, nani kakununulia hiyo simu? Sina kuuliza, tangu lini umeanza kumiliki simu tena ya tachi? Nani kakununulia?
Lakini kaninunulia baba.
We, koma. Mume wangu hawezi kununulia wewe simu. Niambie simu umepata wapi au umenibeba pesa zangu ndani?
Hapana mama, baba ndo kaninunulia simu.
Una uhakika?
Ndio mama.
Ah, subiri.
Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu.
Simu yako.
Halo, asante kwa kunipigia. Ni ishara tosha kuwa mamako ameshaondoka, na pia nafurahi umefanya kama nilivyokuambia. Sasa leo sijaenda kazini kwa ajili yako, nipo mahali nimetega hapa. Nilikuwa nasubiri tu simu yako unipigie unijulishe kuwa kama mamako ameshaondoka. Nataka siku nzima ya leo nishinde nawe mrembo. Unajua hii hadhi yako sio kuwa dada wa kazi hapo eh. Nataka uwe na hadhi kubwa sana. Licha ya hiyo simu niliyokupa, nataka nikupe na vitu vingi vizuri. Sasa niko njiani narudi. Ule mlango wa chumbani kwako usiufunge, uache wazi ili nikifika niingie moja kwa moja. Mke wangu. Yes. Oh. Yalla yalla yalla. Leo ni siku yetu. Usijali, mamako amesafiri na ameshaanza kuzeeka, kwa maana ana kiuno kigumu kama injini ya gari moshi. Sijui niliharakia nini nikawa kibibi kizee chenye gubu kama kile. Au. Mke wangu. Oh, unafanya nini kwenye chumba cha dada wa kazi?